Baada ya chapisho langu ambalo lilikuwa wrong, na kwa namna hii kiukweli niwaombe radhi mashabiki zangu, lakini kazi iko pale pale. Ama baada ya pale nikawaambia kwamba tutajifungulia Saife, ehe, na tena kwa kama ambavyo niliwaambia operation, ehe, mtoto wetu atakuwa wa kike, yote yamekuwa. Kwa hiyo baya moja lisifute mema 1000, kazi inaendelea.
Yamekuwa.
Na kama ambavyo nimewaambia jana tumetoka kuwapasha, leo pia na mengine nimewapasha jinsi ambavyo binti yetu msanii wetu Zuchu alivyolia kifuani kwa Nasibu.
Eh?
Hembe kwa kizungu mengo, kwa Kifaransa chichi.
Hatari Damai.
Ah, wale watu wanapendana, hatukatai jamani.
Eh. Kilichomliza Zuchu ni kuona mahaba anayopewa kule, ukaribu na
Unajua wamepitia mengi. Msema kweli mpenzi wa Mungu amepitia mengi haswa, Zuchu amepitia mengi katika hali yake ile kiukweli. Kuna wakati mpaka nilikuwa najihisi kama vile natetemeka kutokana na yale alikuwa anapitia Zuchu, lakini ni sehemu ya kawaida tu ya mwanamke haswa wa Kiafrika. Lakini
MAIMARTHA, unamaanisha kwamba Zuchu alililia kifuani kwa Diamond hospitali eh?
Alilia, machozi yalimwagika kwenye shati la Nasibu, tepe tepe, shati lililoana tepe tepe. Wale watu wanapendana, haijalishi Diamond yuko na Aaliyah, haijalishi Diamond yuko na nani, lakini wale watu bwana wanapendana.
Wanapenda.
Na inasemekana kuna watu wazima walimuita Diamond wakamwambia, bwana, usikubali mwanamke wako ajifungue, wewe uko hapa hapa mjini, embu nenda ukajione naye, nenda ukaungane naye. Na hata kwenye baby shower nenda ukaungane naye. Na hii niliwaambia siku kadhaa nyuma kwamba Diamond Platnumz alikuwa hajachangia hata shilingi 100 kwenye ile baby shower, na ndivyo ilivyo, hakuchangia hata shilingi 10,000, lakini akatuma watu zake akawajulisha familia kwamba jamani, ninakuja. Na unaambiwa Diamond Platnumz alipofika pale akakaa kidogo nje kwenye gari yake, akapiga shuti zake, akapata confidence, akaingia ndani. Mbele yenu jamani, mliona hamkuona?
Tuliona.
Hamkuona wakati wanabembelezana?
Tuliona.
Jamani, haya ndio mambo kwa ushahidi. Nikiwaambia jambo jamani, mwe mnanielewa. Wale watu walikuwa na kwasu kwasu, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Tunashukuru kwa
Kwa siku zao zimeenda kuisha siku ile pale kwenye baby shower.
Of course, simliona. Na baada ya baby shower, Zuchu kumaliza zoezi lake, wakapanda juu yeye na Nasibu. Ehe, wakapumzisha.
Waliingia ndani eh.
Ya
Kweli Damai.
he? Jamani, hii kazi nimeisomea jamani.
Walienda ndani wakajifungie. Wakajifungia.
Mpaka saa 10 usiku Zuchu uchungu ukamjia. Nasibu akawasha gari mwenyewe, mafuta ya kwake mwenyewe, ufunguo wa gari wake mwenyewe, akaliwasha mpaka Saife. Naambiwa saa 4 asubuhi Zuchu akapata baby girl. Mashallah. Ni nachokipenda kutoka kwa Diamond Platnumz, kiukweli ana ustaarabu, ana ubinadamu, ana utu, ana nidhamu. Pale Mama Dangote amelea, lakini kizaazaa kinakuja, kukosekana kwa ushirikiano wa Mama Dangote, wa Esma.
Wa familia Waislamu.
Naweza kusema labda Mama Dangote na Esma ushirikiano umekuwa hafifu, though tunawaheshimu,
Ni kwa nini hawa wawili unahisi?
tunawaheshimu sana Mama Dangote na Esma, tunawapenda, lakini inaonekana tofauti zao bado ndio kwanza kumekucha, ndio kwanza kumekucha.
Bado. Stori ambazo sisi tunazisikia huko nje ni kwamba Mama Dangote hapendezwi na mahusiano ya Diamond na Zuchu na hataki kabisa kusikia Diamond yuko na Zuchu, lakini Diamond yeye anamuelewa mtoto wa Kizanzibari. Ni hilo ambalo linafanya Mama Dangote asijisogeze kwenye mambo yanayomhusu Zuchu.
Nakumbuka mimi ni mwepesi wa kumbukumbu. Nakumbuka jambo la kukataliwa kama hili ambalo limetokea linatokea kwa Zuchu, Mwenyezi Mungu amwepushe. Lilitokea pia kwa Hamisa, lilitokea pia kwa Zari somehow, ndio.
Likatokea pia kwa Tanasha, lakini kwa sasa wameelewana. Likatokea somewhere, lakini na sasa tunaona linataka litokee kwa Zuchu. Lakini hekima yao tumeiona, kitendo cha kuacha mambo yote na kumposti Zuchu na kumposti, niseme kumposti mwanae, kumposti mtoto wa Zuchu, tayari ni hekima tosha, maana na jambo hili limefanywa na Esma, limefanywa na Mama Dangote. So hekima tunaiona, lakini sisi kama Watanzania jinsi ambavyo tulivyo, hulka yetu, tunahitaji busara zaidi jamani. Tunahitaji hawa watu jamani, muelewane, tunawaomba, tunawaomba.
Okay, Mai, wanasema kwamba nilikuwa napitia comment za watu kwenye mitandao, wanasema caption ya Mama Dangote ya kumpongeza, yani ya kupongeza swala la kuletewa mjukuu mpya haikunyooka.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Yani watu wanasema ni kama vile ilikuwa na kona kona ndani yake, kwa sababu unakuja kumchukulia mke wa nani mume wangu na nini.
Kwamba ili mradi yani tu niondoe lawama.
Watu walitegemea labda aandike ampongeze mkwewe Zuchu kwa kujifungua, lakini kwa upande wa caption ya Mama Dangote imekuwa tofauti, yeye amemkaribisha tu binti yao. Hili limetokea kwa nini?
Unachokizungumza mimi naweza kukubaliana nawe kwa sababu ukiangalia kile ambacho mama yetu Mama Dangote amekiposti, unaona wazi kabisa kwamba pale hajamzungumzia Zuchu, amemzungumzia mtoto wa Zuchu. So nimkumbushe mama yetu kipenzi kwamba yule mtoto ana mama yake. Mama yake ni Zuchu. Ifike mahali jamani, hizi tofauti zetu tuziweke pembeni. Kwenye masuala ya uzazi, masuala ya furaha, msiba, tuziweke pembeni tofauti zetu. Wewe unaambiwa wakati Zuchu anataka kupata mtoto vile ana uchungu, alimwambia Nasibu. Alimwambia Nasibu, mimi nataka kuelewana na ndugu zako. Maneno magumu sana.
Maneno Zuchu ameyatamka wakati anataka kujifungua.
Wakati anataka kujifungua tena akamwambia mimi natamani mpaka napata mtoto wangu, mpaka najifungua, hapo yuko kwenye uchungu. Nataka nikijifungua niwe tayari ndugu zako washanisafia nia.
Au ndio maana tukaona ile posti ya Esma kwamba tushamsamehe, tunamwombea nini.
Baada ya Zuchu kumwambia Diamond, majibu ya Diamond yalikuwaje?
Diamond ni mstaarabu sana wallahi. Yaani mimi Diamond nitasimama naye popote. Mstaarabu sana. Wajua Mungu anaweza akakupa kila kitu, akakunyima kitu kimoja tu. Huyo ndo Diamond. Kapewa kila kitu. Yaani ile wanawake wanavyompenda tu ndo vizaza. Diamond alimchukua moja kati ya ndugu wake wa karibu, akamwambia nenda kapige simu, kampigie mama, nenda kampigie na Esma. Simu zikanyanyuliwa. Akapigiwa bi mkubwa. Bi mkubwa kipenzi chake kikubwa ni Nasibu. Nadhani alijua tu Nasibu anapitia nini huko hospitalini. Kwa hiyo moja kwa moja bi mkubwa akawa ameelewa. Mtihani ulikuwa kwa Esma. Ikabidi mpaka Zuchu akajifungua. Bado Esma alikuwa hajatoa jibu la kueleweka. Ikabidi Zuchu amtumie message Jembe wa mume wa Esma. Mume wa Esma ndo Zuchu mwenyewe baada ya kujifungua.
Zuchu. Yes.
Ikabidi Jembe One akakaa na Esma wakazungumza, ndio Esma akatu.
Tayari kumuona Zuchu.
Inasemekana amefika, japo kuna chanzo cha ndani pia kinasema kwamba hajafika.
Na kwa nini? Na kama amefika, unahisi kwa nini anaenda kimya kimya, yani hataki kamera? Maana tunaona wote wanaofika pale tunawaona.
Mimi kuna mahali naishia. Unajua tumwache yule mama kwa sababu wale kabla ya yote haya walikuwa maswaiba na Zuchu. Wanakula pamoja, wanapika pamoja, wanalala pamoja, wanavaliana mpaka nguo.
Mama Dangote na Zuchu.
Mama Dangote.
Mama hii nimeipenda naiomba, mama anampa Zuchu.
Kweli?
Mama anamtuma Zuchu kwa Nasibu. Zuchu nenda katuombee hela kwa Nasibu. Zuchu anaenda, Nasibu tumpe mama hiki na hiki.
Ndio.
Sasa leo hii ukiona kwenye hali kama hii, kiukweli kuna jambo la kufikirisha hapo, yes.
Fikirisha.
Na unaona kabisa huenda there is something behind.
Okay.
Na kwa namna hiyo wakati mwingine tuwape heshima zao, tusubiri ya tuone.
Sawa. Mimi Damai, kwa mujibu wa nyinyi ambao ndo mnaotuletea taarifa, kuna wengine wanadai, mfano Mwijaku alisema kwamba mtoto Nasib kuitwa Sandra ilikuwa kidogo na kashikashi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Upande wa wajomba walikuwa wataki hilo jina, kwamba walikataa, hawataki, wao walikuwa na majina yao na nini.
Ndio. Ndio.
Hili ni kwamba ni kweli kwamba kwenye swala la jina la mtoto kulikuwepo na mvutano, aidha ni habari za mitandaoni.
Yaani, bado kuna mkanganyiko.
Malkia Khadija Omar Kopa na familia yake ni watu wastaarabu sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Yes.
Watu waungwana mno, hawezi kupoteza muda wao waanze kukeshesha eti kutafuta jina, ila hali wanafahamu kabisa mtoto wa kwanza jina linatoka kwa baba mtu.
Kutoka kwa baba mtu.
Wazazi wananielewa hapa. Kwa hiyo na ndicho ambacho kinafanyika, na habari nilizonazo mimi za uhakika asilimia 99.99 ni kwamba yule mtoto atapewa jina la mama yake Nasibu, Mama Dangote, Bi Sanura, Bi
Mm. Mm. Sawa sawa. Mhm.
Sanura.
Sandra.
Mm.
Na hata hilo tuliona Esma naye kaandika pale.
Ndio.
Japo ni swala pia la kibiashara, lazima tumheshimu Nasibu.
Mm.
Amesema mwenyewe kuna siku maalum ambayo itafanywa promotion ya kutambulisha jina.
Yeah.
Kwa hiyo though sisi ndio wambea wenyewe tumezungumza hayo ndio tuliyopata tena wewe uhakika.
Okay.
Lakini
Kwa hiyo majina itakuwa hayo mawili, aidha Sandra au Sanura. Au ndio hii?
No, Sanura ndo Sandra.
bi mkubwa jina lake kabisa anaitwa Sanura.
Yes. Ni Sanura.
Sanura.
AKA Sandra.
Hizo AKA, wow, hizo AKA zitakujaga tu hapa.
Okay, Sandra. Zitakuja.
Ndio.
Zuchu anazioga noti pale.
Anazikoga, mtoto wa star. Ukimzungumzia Zuchu unamzungumzia moja kati ya wanamuziki mastaa, na nchi yetu ina raia wenye roho safi.
Mm.
Hivi ninavyowaambieni hata mimi nimetuma salio langu. Kwa Malkia lazima nimpe hongera.
Damai wewe.
Umetuma?
Lazima nimpe hongera.
Kweli? Ah, mai bana.
Kwamba
Shilingi ngapi?
sasa siri yangu jamani.
Ah.
Mimi namheshimu, naiheshimu.
Lakini mama umetuma kwenye namba ya Zuchu mwenyewe.
Nimetuma kwenye namba ya Malkia.
Khadija Kopa.
Wajua hii kazi ipo lakini utu pia uwepo lazima.
Ndio.
Na lengo ni kuipongeza familia kwamba jamani wamepata mtoto na Mai TV tuko na wao sambamba, japo kazi iko pale pale.
Pale.
Okay.
Nimemsikia Mwijaku akisema kwamba watu wasibabaike na kile kinachoendelea hospitali. Makubaliano ya Diamond na Zuchu na mama yake Khadija Kopa ni kwamba walee mtoto wao, lakini Zuchu akitoka hospitali mahusiano ya kulala tena kama mke na mume hayawezi kuwepo tena.
Tujifunze kutakiana heri jamani.
Mm.
Ukiona watu wawili wamefunga ndoa, wamebahatika kupata mtoto, hebu tuwatakie heri kwanza.
Mm. Mm. Okay.
Tuwaombee waepukane na shari, tuwatakie heri, tuwaombee masikizano.
Mm.
Kwa hayo aliyosema Mwijaku, sidhani kama ni ya hekima kutokana na elimu yake. Mtu anamiliki magorofa mawili, kweli unaweza kuzungumza mambo kama hayo?
Sawa sawa.
Kakaangu mimi Mwijaku namuamini sana, namuelewa sana, lakini kwa hili hapana, sio sawa.
Okay.
Unapowatakia wenzako jambo la heri, unapotakia wenzako jambo jema, na wewe mema yanakurudia.
Sawa sawa.
Kwa upande wako sasa hivi kwa Zuchu na Diamond kila kitu kimewekwa sawa na hakuna tena shida yoyote.
Ndio. Wamewekana sawa.
Mm.
Mbona
Lakini Diamond si unamjua? Chuma kile si unakijua jamani?
Mm.
Kwani mpo tayari kwa matukio mengine au mnataka aishie hapa hapa?
Eh?
Maana una maswali.
Sisi tunapenda aishi na Zuchu.
Na mimi napenda aishi na Zuchu.
Lakini sasa anaweza
Lakini alikuja Zari, mwenye pesa yake, walivyozaa wakasaini madili makubwa makubwa. Yuko wapi sasa hivi Zari?
wapi?
Alikuja Tanasha, ujauzito tukaambiwa kipenzi cha Mama Dangote, ujauzito wake ulitambulishwa Mlimani City.
Mrembo kutoka Kenya na tukaambiwa kipenzi cha Mama Dangote.
Yuko wapi sasa hivi?
Mai, wewe unamaanisha kwamba Zuchu inabidi akae standby?
Mwenyezi Mungu amfanyie, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi Zuchu.
Eh.
Tunampenda sana. Ule mkono Mwenyezi Mungu anaowashika waja wake na kuwaonyesha njia iliyo ya heri, basi ule mkono umshike na Zuchu.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.